Vijana hawa wana jambo moja tu ambalo wanatakiwa kujiuliza. Sisi kama vijana, kwa yale ambayo Mungu ametusaidia, kuanzia kwa wazazi, kuanzia kwenye dini zetu, kuanzia tulikotoka, ni nini tutaifanyia nchi yetu? Na sisi tulifikiri hebu vijana wakae wajiulize kutoka hiyo engo kwamba ni kitu gani vijana wa Kiislamu, vijana wa Kikatoliki, vijana wa Kikristo, dini zote, wao wenyewe kama individual people wataifanyia nini nchi yao? Kwa sababu nchi imefanya mambo mengi. Watu wanaotaka kuleta vurugu wanageuza swali kwamba taifa au serikali au dini inawafanyia nini vijana, na hapo ndo kunakuja kutokuridhika, kukata tamaa na kujisikia, wanaita kujisikia kwamba una entitlement, lazima uendelee kufanyiwa vitu. Inaondoa wajibu na uwajibikaji.
Nadhani sisi kama walezi na viongozi wa dini, jukumu kubwa lililo mbele yetu sisi ni kuwatia moyo na kuwahamasisha hawa vijana ambao wako kwenye taasisi zetu kuona ya kwamba wanaweza kuthubutu, wanaweza kuwa na maono wakawa visionary bila kujali wametoka wapi, na wanaweza kuwa creative kutokana na neema au vipaji ambavyo Mwenyezi Mungu amewapatia. Yawezekana sisi tulioko hapa tusiweze hayo. Unajua tunaishi hiki ni kizazi kingine. Nasikia kuna maneno mengi yanakuja, kuna Gen Z. Sio mwenzangu Kapeke unafahamu maneno ya Gen Z na mara si milenia na nini. Haya mengine sisi kwenye age ya 60 na kuendelea tunapitwa nayo haya. Lakini kazi yetu sisi ni nini? Hao ambao tunaona kwamba ni kizazi ambacho kinaweza kuongeza maarifa na kikakamata maarifa kwa haraka kuendana na mbio za dunia zilizopo kwa sasa, kazi yetu sisi ni kuwatia moyo na kuwaonyesha ya kwamba wakitumia vipaji walivyonavyo wanaweza wakaibadilisha kabisa nchi yetu ya Tanzania, lakini pia hata dunia kwa ujumla.
Falsafa ya maisha ya Kitanzania, vijana wamefanya kazi kubwa. Mabadiliko hayo tunayaona, vijana wamefanya kazi kubwa. Sasa ikifika mahala kama jamii yetu itaona vijana ni proof, hawana jambo, na hawa vijana wakaachiwa waende kwenye huo na jambo kwao, wakaenda hivyo, watakwenda hovyo. Vijana wetu kitu walichokosa ni uthubutu tu. Tunatakiwa kuendelea kuwajengea uwezo. Lakini wakati tunakabiliana na vijana hawa, dunia sasa inachukua mwelekeo mwingine. Mwelekeo wa dunia sasa ndio mwelekeo wa Instagram, wa Facebook. Vijana wako huko, tunafanyaje? Wewe unakuja na fikra sasa, tuwajengea vijana uwezo, wale ambao tayari wana ubunifu mzuri watambuliwe. Hili ni jambo kubwa sana.